Ukiwa bado basi unahakikisha kwamba maandalizi ya siku ya Krismasi kuelekea siku ya kesho, basi wengi naamini wako katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba siku ya kesho inaenda sawa. Lakini pia tunaendelea kupokea mialiko kwa wadau mbalimbali kutokea ndani ya Dream Online TV. Lakini mimi sitochoka kuhakikisha kwamba na kuhabarisha kutokana na sikukuu. Kazi yangu mimi ni moja kila itopo siku ya leo kuhakikisha kwamba unapata habari nyingi ambazo zinatufikia. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sport Lady Ray Kavishe, na mezani hapa tayari nipo na habari kutokea kule Msimbazi ambapo naambiwa kwamba mshambuliaji wa Simba kuondoka kikosini mazima. Ebana, Rashidi Juma mshambuliaji wa Simba Sports Club yupo kwenye mazungumzo ya mwisho na uongozi wa timu ya manispaa ya Kinondoni, hapa naizungumzia KMC, wakati huu wa dirisha dogo la usajili. Habari kutoka ndani ya Simba zimeeleza kuwa kwa sasa Juma amekuwa hana namba ya kudumu ndani ya kikosi hicho, hivyo ataelekea KMC kujiongezea uzoefu. Juma mambo yake ndani ya Simba msimu huu haujawa sawa na tumefanya mazungumzo na baadhi ya timu ambazo zinahitaji huduma yake kwa sasa, ikiwa ni pamoja na KMC ambao wameonyesha nia ya kumtaka, kilisema chanzo hicho cha habari. Akizungumza na Dream Online TV, Juma ama Rashidi Juma alisema kwa sasa amesikia juu ya yeye kuhitajika na KMC ambao wameonyesha nia ya kuipata saini yake. Nimesikia juu ya habari za KMC kuitaka saini yangu. Tuliwahi kuzungumzia hilo nao mwanzo, ila kwa sasa sijazungumza nao, hivyo ni jambo la kusubiri kuona nini kitatokea, kwani kazi yangu mimi ni mpira. Kama wananitaka kwa sasa watazungumza na viongozi wangu wa Simba, alisema Rashidi Juma, mshambuliaji kinda kabisa kutokea ndani ya Simba Sports Club. Muda wowote kutoka sasa basi utasikia kwamba amedondosha saini ndani ya klabu ya KMC kutokea pale manispaa ya Kinondoni. Ni dirisha dogo la usajili ambalo limeweza kufunguliwa basi ilipofika Disemba 16, lakini itakapofika pia Disemba 10, I mean itakapofika Januari 15 basi dirisha hilo litafungwa. Kwa waliosajili basi watakuwa ni bahati yao, kwa ambao watakuwa hawajasajili basi yatakuwa pia ni mapenzi yao kutokusajili. Lakini wakati huo huo uongozi wa KMC umesema kwa sasa basi bado mambo ni magumu kwa kumpata mshambuliaji huyo wa Simba Rashidi Juma ili aungane na kikosi chao kutokana na kutopewa ripoti ya kocha. KMC imeeleza kuwa ipo kwenye mazungumzo ya mwisho na Rashidi Juma ambaye hana nafasi ya kudumu ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na ushindani wa namba ambao basi upo katika kikosi hicho cha Simba, na basi atapelekwa kule kwa mkopo ili aweze kuendelea kuwa na uzoefu. Habari kutoka ndani ya KMC zimeeleza kuwa uhitaji wa kusajili nafasi ya mshambuliaji ni kubwa, ila ripoti ndiyo inachelewesha mambo ndani ya KMC kutokana na ratiba kubana. Nafasi moja tu ndiyo inahitajika kwa sasa ndani ya KMC na ni Rashidi Juma ambaye yupo kwenye hesabu, ila ugumu upo kwenye kukamilisha mpango huo kutokana na kucheleweshwa kwa ripoti pamoja na mechi ambazo zinabana, kilisema chanzo hicho cha habari kutokea kule basi KMC. Kama hivyo Rashidi Juma anahitajika na timu ya KMC, lakini sisi tukiweza kusalia hapo hapo ndani ya klabu ya Simba, basi mimi nirudi kule kwa Ibrahim Ajibu mwana wa Migomba bana. Kama ambavyo tuliona siku ya juzi aliweza kufanya yake kunako mechi ile ya FA walioipiga dhidi ya Arusha FC, ambapo unaambiwa kwamba Ibrahim Ajibu ameweka tena rekodi kwa Simba pamoja na Yanga. Nyota wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba ameweka rekodi ya kipekee kwa mshambuliaji ama kwa washambuliaji wazao wa Tanzania wanaokipiga kwenye timu za Yanga na Simba kucheka na nyavu. Kwenye jumla ya mechi mbili ambazo wamecheza Simba na Yanga, jumla ya mabao 10 yamefungwa huku 9 yakifungwa na wageni, ni moja tu lililofungwa na Ajibu ambaye ni mzawa. Yanga ilianza kushinda mchezo wake wa kwanza wa kombe la shirikisho dhidi ya Iringa United Disemba 21 kwa mabao 4-0 uwanja wa Uhuru, ambapo basi mabao yote yalifungwa na wageni. Nahodha Papi Kabamba Shishimbi raia wa DR Congo, Lamine Moro raia wa Ghana, Patrick Sibomana raia wa Rwanda na David Molinga raia wa Congo pia ndiyo basi waliocheka na nyavu, wote wakiwa ni washambuliaji wa kigeni. Watani zao wa jadi Simba walishinda mabao 6 dhidi ya Arusha United juzi basi Disemba 22 ilinyoosha Arusha United, wafungaji akiwa ni Gerson Fraga raia wa Brazil, Deogratias Kanda raia wa DR Congo, Francis Kahata raia wa Kenya, Clatous Chota Chama raia wa Zambia, Meddie Kagere raia wa Rwanda, huku Ibrahim Ajibu akiwa mzawa pekee aliyefunga bao katika mabao 10 yaliyofungwa na timu hizi zenye ushindani hapa Bongo. Yanga akishinda magoli 4, Simba Sports Club wakishinda mabao 6. Kwa upande wa Yanga waliofunga wote ni wachezaji wa kigeni. Kwa upande wa Simba mabao 5 ni kutokea kwa wachezaji wa kigeni, bao moja likienda kwa Kadabra Ibrahim Ajibu Migomba. Sisi tuseme tu basi ni hongera pia kwao. Lakini ndo habari ndo hiyo, mshambuliaji huyo kutaka kuondoka kuelekea kule basi KMC, huku vuguvugu la usajili likiendelea, ambapo tumeona klabu ya Yanga imekwisha kusajili wachezaji takribani 4, huku mchezaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Gisiani Yikpe, basi mshambuliaji mpya ambaye aliletwa Bongo na Yanga ili kumalizana naye kwa dirisha dogo la usajili, amegomea safari ya kwenda Mbeya kufanya majaribio na timu yake hiyo mpya. Nyota huyo raia wa Ivory Coast alivunja mkataba wake na Gor Mahia ya Kenya ili aje alambe dili ndani ya Yanga. Amekuta mambo tofauti na ilivyotarajiwa baada ya mabosi wake wapya kumwambia anatakiwa kufanyiwa majaribio. Habari zinaeleza kuwa inawezekana akasafiri kwenda Mbeya na kuendelea kubaki Dar au kuendelea kubaki Dar hadi kikosi kitakaporejea kwenye mchezo wake wa siku hii hapa ya leo Disemba 24, ambapo wanashuka dimbani kukipiga dhidi ya Mbeya City ambao ili kumalizana naye. Basi kumekuwa na mvutano katika pande hizi mbili, mchezaji akionyesha anajiamini na anastahili kusajiliwa na Yanga, ikitaka kuona kwanza mazoezi yake yanakuwa vipi, analisukuma vipi gozi la ng'ombe kwanza akiwa katika nyasi zozote zile ama akiwa katika ndani ya uwanja wa aina yoyote. Je, ana uwezo wa aina gani? Ndicho ambacho basi klabu ya Yanga inataka kukifanya dhidi ya mshambuliaji huyo kutokea kule nchini Ivory Coast. Lakini bado mambo yamekuwa ni magumu. Ikumbuke kwamba Yanga basi inatarajiwa kushuka dimbani siku hii hapa leo kukipiga na Mbeya City, huku Simba wenyewe wakishuka dimbani siku ya kesho kukipiga na Lipuli FC. Lakini hebu tukapate kuona ni nini hasa kitatokea siku hii hapa ya leo, lakini pia ni nini hasa kitatokea siku ya kesho, ambapo basi klabu ya Simba itashuka kukipiga na Lipuli viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam, huku Simba yatajwa juu ya wachezaji Yanga kuanza kudai madeni. Uongozi wa klabu ya Yanga umefunguka kuhusiana na baadhi ya wachezaji wao kuanza kudai stahiki zao. Kwa mujibu wa ofisa uhamasishaji wa klabu hiyo Anton Nugazi, ameeleza kuwa moja ya sababu kubwa ni kuelekea mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba. Unajua wachezaji wa Yanga hususani hawa wakongwe wanashikana mikono wakitaka kulipwa stahiki zao kipindi hiki, na wanafanya hivyo wakijua kuna mchezo dhidi ya Simba, ila sisi tunawaambia Yanga ni brandi kubwa. Sasa Simba inazidi kutoa homa na joto, kwa hivyo wachezaji kutoka pale katika klabu ya Yanga wanatumia mchezo wao dhidi ya Simba kuhakikisha kwamba wanapata stahiki zao. Kwa hivyo Simba inaweza ikawasababishia basi wachezaji wa Yanga ambao hawajalipwa stahiki zao kuweza kupata stahiki zao ndani ya klabu ya Yanga ambaye imekuwa na mgogoro na baadhi ya washambuliaji ama ya wachezaji ambao Wanataka kulipwa pesa zao na bado hawajalipwa. Simba bana haitupi ofu, inafunguka, inafungika tu. Hiyo sio maneno yangu ama hayo sio maneno yangu, ni maneno kutokea katika klabu ya Yanga, ambapo Boniface Mkwasa ambaye ni kaimu kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa hana hofu na mchezo wake dhidi ya Simba kwani ni timu inayofungika bila wasiwasi. Mkwasa aliongoza kikosi chake dhidi kushinda mabao 4 mbele ya Iringa United kwenye mchezo wa kombe la shirikisho, na siku hii hapa ya leo basi wana kibarua mbele ya Mbeya City, mchezo wa ligi utakaochezwa uwanja wa Sokoine kule Mbeya. Kwa sasa bado mechi yetu dhidi ya Simba ipo mbali, kwani tuna mechi nyingi za kucheza kwa sasa, ikiwa ni pamoja na ule dhidi ya Mbeya City. Hivyo tusubiri na tuone itakuwaje, ila sina hofu na mchezo huo wa Januari 4, 2020 kwani Simba inafungika, alisema Charles Boniface Mkwasa. Yanga msimu uliopita mbele ya Simba iliambulia pointi 1 baada ya kutoka sare kwa mechi ya kwanza iliyopigwa uwanja wa Taifa, na ile ya pili ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 ambalo bao hilo lilifungwa dakika ya 72 na mwamba wa Kumari, namzungumzia Meddie Kagere. Ndio kama hivyo, hizo ni patupatu za Simba pamoja na Yanga, ikiwa ni usajili lakini pia ikiwa ni michezo ambayo inaendelea kwa hivi sasa. FA ambayo imesimama imeipisha ligi kuu, ambapo ligi kuu imeweza kuendelea leo hii hapa. Yanga inashuka pale katika viwanja vya Sokoine jijini Mbeya kukipiga dhidi ya Mbeya City, huku basi watani wao wa jadi namzungumzia Simba yeye akishuka dimbani siku ya kesho Uhuru pale akikipiga na Lipuli Football Club. Sasa hatujui, yani hapa tunazumiana tu ama tunavutana kuangalia atakachokifanya Yanga leo, basi Simba na yeye siku ya kesho inataka kukifanya. Kama Yanga ikifungwa, Simba itataka ishinde. Yanga ikishinda, Simba itataka ishinde, ushindi mnono zaidi. Lakini nikibakia pale pale Jangwani, hata kama Ngasa aliko, lakini kweli utukufu wa wageni umepindukia. Kwa kweli hicho ndicho ambacho tunaweza kukisema, haikataliki wala haibishiki. Mrisho Khalfan Ngassa kutokea klabu ya Yanga alichokifanyiwa sio kitu cha kiungwana wala sio kitu kizuri kwa kile ambacho kinaendelea. Wageni wameonekana kusujudiwa. Mimi nakwambia tuendelea kwa karibu na sisi ili kujua kwamba ni nini hasa. Ninataka kukuletea habari kuhusiana na Mrisho Khalfan Ngassa. Ni nini hasa, imekuwaje kwamba wageni wanasujudiwa kuliko wazawa? Mimi nakwambia tu endelea kukaa karibu na sisi Dream Online TV, nitakuletea muktasari mzima ama muktasari mzima wa habari hii hapa kuhusiana na Mrisho Khalfan Ngassa. Hii hapa ni Dream Online TV, niachie maoni yako kuhusiana na Simba pamoja na Yanga, lakini pia niachie tathmini za mchezo huu wa leo, wa kesho, lakini pia tathmini kuelekea mchezo wa Derby Januari 4, 2020. Hii hapa ni Dream Online TV, uliokuwa unamsikia ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu bye bye.